Haya ambayo unataka kuyaongoza kwenye uwenyekiti wako. Hili ni swali ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu. Unayaongozaje katika mazingira ambayo CCM wako kama walivyo na mbinu zao za kutaka kuhakikisha wanabaki madarakani zipo kama zilivyo. Kwa upande mwingine huku mmekuwa mkihangaika kupata ule uungwaji mkono wa wananchi. Ulisema mwenyewe hata wakati ule wa uchaguzi mmepeleka vithibitisho kwamba uchaguzi umeibiwa, watu wamefanyiwa, watu wameuawa kwenye uchaguzi. Mnawaita wananchi waje barabarani, hakuna mtu anayekuja. Unaposema tunataka kufanya mapambano haya, unatumia nyenzo gani wakati hauna watu, na huku kuna watu, kuna upande ambao una nguvu, una kila kitu. Mnafanyaje haya mapambano?
Watu wamekwenda wapi? Mwaka 2011 tulikuwa, nazungumzia Arusha, kulikuwa na maandamano ya CHADEMA kupinga yaliyokuwa yametokea kwenye uchaguzi mkuu wa 2010. Maandamano yale yalipigwa marufuku na jeshi la polisi, lakini viongozi wa chama na wanachama wetu na wafuasi na wananchi wa Arusha walijitokeza kwa maelfu na yalisambaratishwa kwa ukatili mkubwa sana. Pigwa mabomu, watu waliuawa. Tukakatazwa kwenda kufanya shughuli ya mazishi, tukalazimisha kwa nguvu ya umma kwenda kufanya shughuli ya mazishi ya wale waliokuwa wameuawa. 2011 na 2012, 13 kama sikosei, tukapigwa mabomu uwanja wa Soweto Arusha pale pale, maandamano kama hayo. Kabla 2013, 2012 tulifanya maandamano Morogoro. Muuza magazeti anaitwa Alizona akapigwa akauawa na polisi pale, lakini tukalazimisha tukafanya mkutano kwa sababu wananchi walikuwa wanatuunga mkono.
Wamekwenda wapi?
Swala ni wamekwenda wapi? Wamekwenda wapi? Sasa hilo swali sahihi linatakiwa tumewafanya nini wananchi? Kwa nini wananchi hawatusikilizi tena? Kwa nini hawataki kutufuata? Shida yetu ni nini? Tunapenda kusema wananchi wamepatwa na nini? Tumewakosea nini wananchi? Wale waliokuwa tayari kutufia. Sasa hivi mwenyekiti anaitisha maandamano, anaenda yeye na binti yake. Tumewakosea nini wananchi? Na mimi naamini kuna mambo tumefanya, tumewakosea imani. Haya ya mapendano yasiyokuwa na mpango haya. Mnasema huyu rais mmempa tuzo ya maridhiano, ni mtu mzuri. Mnasema kwenye mkutano wa hadhara, huyu rais mimi nimefanya naye vikao vingi sana. Unaelewa? Unaonyesha kwamba huyu rais hana shida yoyote. Halafu huku wanachama wako wanatekwa nyara na kuuawa, na kwa sababu umeshasema rais hana shida yoyote, ni mapendano, ni raha tupu, unamwambia mwananchi gani aandamane kwa sababu mzee Ali Kibao ameuawa akufuate? Unawato vijana viongozi wa chama, wanachama vijana ambao wana umri wa kuwa baba yao. Deus Soka alikuja kunipokea mimi airport. Amekuja kunipokea airport. Na muangalie yuko sawa na Tino na Edi wangu. Amenyakuliwa na polisi na wenzake wawili. Wamepotea. Watu wanaona, watu wanajua. Wanajua kwamba wamepotezwa na serikali ya huyu mama ambaye nyie mnacheza naye densi. Unataka wakuamini? Unataka ukiwaambia wananchi twendeni mkaandamane? Uliwazuia juzi wakati mnamzika Ali Kibao, watu walikuwa na hasira. Nyamazeni. Wiki moja mbili baadaye, wakati hasira zimeshaisha, unaambia njoni tuandamane. Unategemea waje?
Watakujaje? Watakujaje? Watu huwa wanaandamana wakiwa na hasira. Maandamano sio habari ya vicheko. Tunaandamana kwa sababu tuna hasira. Mnatuambia kwamba huyu mama ni mzuri nini, mmepambana picha nchi nzima mnaonyeshwa kwenye mapicha, alafu unataka watu wakufuate. Watu hawatakufuata. Watu sio wajinga. Kwani tukufuate tukaumie? Tukiumia wala hutusemei, wala hutusemei. Watu wafuateje? Sasa mimi ninachosema ni kwamba nataka namna ya kurudisha imani ni kuachana na huu udanganyifu, kuachana na huu udanganyifu. Na ukiachana na huu udanganyifu, wananchi wataona, na wananchi wakiona watakuja, watakufuata.
Unaweza kuelezaje uhusiano wako wa sasa na mwenyekiti Mbowe?
Tukikutana hivi kwenye vikao hatupigani ngumi,
Lakini uhusiano hauko kama ulivyokuwa mwanzoni.
hatuko kama tulivyokuwa mwanzoni.
Nini kimetokea?
Mwenyekiti aliyekwenda gerezani sio mwenyekiti aliyetoka gerezani. Na huyu sio mimi peke yangu nayesema hivi. Mimi sasa ni mhaini wa sasa. Kulikuwa na mhaini anaitwa Peter Msigwa, kulikuwa na mhaini anaitwa John Heche, kulikuwa na mhaini anaitwa Godbless Lema, kulikuwa na mhaini anaitwa Gaston Garubindi, kulikuwa na mhaini anaitwa Ezekia Wenje, kabla hajaenda kufanya sala ya kitubio na kutubu dhambi zake kwa baba yetu. Akasema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, naomba unisamehe. Ndio dhambi zake zikafutwa. Hao wengine ndio wataja hawajatubu na wamekuwa wanashughulikiwa kweli kweli.
Hawajaenda kutubu. Unaamini kwamba mwenyekiti anawashughulikia wa?
Sio naamini, najua.
Kwa nini anafanya hivyo?
Kwa sababu ukishakaa madarakani muda mrefu, unaacha kujitofautisha wewe na madaraka ulionayo. Unaanza kushindwa kutofautisha uwenyekiti wako na wewe mwenyewe. Unaanza kujiona wewe ndio chama. Na huku kuna wapambe wanakuambia bila wewe mambo hayataenda. Wewe usipokuwepo chama hakipo. Wewe usipokuwepo nchi haipo. Maneno yale aliyasema baba wa taifa. Hawa wanaokuambia nchi inakuhitaji, chama kinakuhitaji, ni wao wanakuhitaji, kwa sababu bila wewe wao na maslahi yao yatakuwa hatarini. Sasa ukiamini hiyo, ukijiaminisha hiyo, unashindwa kuelewa hivi bila mimi nisipokuwepo hapa mambo yataendaje?
Najua umesema mara nyingi kwamba aidha ushinde au hasa ukishindwa uchaguzi utabaki CHADEMA. Kwa shutuma hizi unazozitoa kwa mwenyekiti, sioni namna gani ambavyo mnaweza kuendelea kubaki chama kimoja hata baada ya huu uchaguzi. Na inaonekana kama vile umelikubali hilo kwamba liwalo na liwe. Inawezekana labda hata una mpango B hata kama umekuwa ukikataa kwenye nani zingine.
Mi nasoma sana mtandao, nafuatilia sana mambo ya mtandaoni. Kuna watu wanasema hivi, wale ambao ni wafuasi wa mwenyekiti, wapambe wake wanasema hakuna kuhama chama. Na mimi nakwambia hakuna kuhama chama.
Ni nini kuhusu uwenyekiti huu ambayo inafanya vita hii misukumano iwe sawa, yani iwe worth it? Sijui Kiswahili chake unasema ni kwamba ni nini?
Nafikiri kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya chama, katika hii miaka 31 ya CHADEMA, hakujawahi kuwa na uchaguzi wa aina hii. Navyoambiwa, mimi sikuyakuta kwa sababu nimeingia miaka 11 baadaye. Naambiwa miaka ya mwanzo kulikuwa na mvutano sana kati ya Mzee Mtei na marehemu Mzee Makani.